Kwa kutujalia uhai tukakutana leo hapa katika mazishi makubwa haya ya kifo cha kiongozi mwenzetu, ndugu yetu, mpendwa wetu, Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli. Na kwa hivyo nawajibika kwa dhati kabisa nitoe mkono wangu wa pole kwa wafiwa wote kupitia kwa Mama Janet Magufuli, kwa serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwako Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kupitia kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tumepata msiba mkubwa sana, msiba mkubwa wenye huzuni nyingi, wenye majonzi na yale yote ambayo mwanadamu anayahisi anapoondokewa na mpenzi wake, mwenzi wake, jamaa au ndugu yake. Nasi yote hayo tunayo hivi leo tunapokamilisha kuiandaa na kumweka katika safari yake ya milele. Mimi nimepata bahati na fursa ya kuishi na Dr. John Pombe Magufuli na kufanya naye kazi kwa takriban miaka 19 na nusu. Miaka 9 na nusu nikiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na miaka 10 nikiwa rais wa Zanzibar. Tulikuwa karibu sana, na mengi sana aliyokuwa akinielezea na mengi sana niliyoyaona akiyatenda na kuyasema yenye maslahi na nchi yetu, hususan katika kuimarisha muungano wetu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kati ya sifa moja kubwa alionayo basi alikuwa ni mkweli wa dhati, ni muungwana. Ukweli wake ulimpitia kwamba haogopi binadamu mwenziwe, anamwogopa Mwenyezi Mungu peke yake. Kuna maelezo mengi sana ninayo leo, si siku ya kuyasema, lakini ni mtu ambaye anadhibiti siri anayosema na anayofanya, hamkhadithii asiyehusika. Wengi wanamdhania mkali, si mkali, ni kiongozi na lazima aongoze kwa misingi ya haki na usawa. Ameyafanya haya kwa vitendo, wengi wetu tumeyaona, wengi wetu tumeshuhudia katika matukio mbalimbali. Alikuwa anaweza kuona mbali zaidi. Siku hizo watu wanasema uoni. Tukio kubwa nalokumbuka mimi la namna gani anaweza kuona mbali, siku alionialika nilipokuwa makamu wa rais, tukaizindue, kwa maana kuifungua barabara inaanzia pale pale Tegeta kwenda Bagamoyo. Na nakumbuka nilikuwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Kikwete siku ile, yeye alipokuwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Akaninong'oneza jambo, mwanzo sikumwamini. Akaambia, naona barabara hii, barabara hii itafika mpaka kusini, itakwenda mpaka kaskazini, tutakwenda kaskazini na kusini kwa taxi. Mimi nikashangaa, itawezekana? Akaniambia, na mzee Mkapa ashamwambia. Juzi nilikuwa Lindi katika uzinduzi wa ujenzi wa barabara la daraja la na Mbwemkuru na Ngurukutu, nikamwambia hivyo tutakwenda kwa taxi. Nadhani imetokea sasa, ni kweli hii ni jitihada zake, na akanambia tutafanya hizo sio kwa misaada ya kimataifa na mikopo, tutajitahidi tuweke utaratibu, tukusanye fedha zetu wenyewe, maana tunaweza na fedha nyingi zipo. Nilikuwa namuamini sana katika muungano, alinitia moyo sana, hasa baada ya matukio yanatokea baada ya uchaguzi mkuu. Kaniambia, bwana wewe chapa kazi tu basi, Watu wataona wenyewe. Nimejitahidi kufanya hivyo, kufuata mfano wake, kumsikiliza ushauri wake, na hakunishauri vibaya hata siku moja. Mheshimiwa Rais, wengi wetu tunakufahamu Mheshimiwa Samia. Tunafahamu uwezo wako, uchapakazi wako, uhodari wako, imani yako kwa nchi yako na namna ulivyokuzwa katika kuwatumikia watu wako. Juzi nimefurahi sana na nimepata faraja kubwa ulipotoa kauli katika hotuba yako siku ya mazishi ya kiserikali pale Dar es Salaam, uliposema mimi ni rais. Sikukuangalia usoni, maana uko umenipa kisogo. Natamani ningekuona kwa usoni, nikaona ile facial expression yako, hima na hidaya ya uso wako unapotamka lile. Mimi nilivutiwa sana. Lakini ukusita, ukasema maumbile yangu mwanamke, lakini mimi rais, na huo ndio ukweli. Sisi tunakufahamu, hatuna shaka Mwenyezi Mungu amesaidia kwa shani yake, kwa uwezo wake kukupa nafasi hii kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu. Na mimi naamini hiyo kazi utaifanya bila wasiwasi wowote, na tutafanikiwa chini ya uongozi wako. Nakumbuka hadithi moja akanipa hayati babu yangu. Unajua tunakaa na wazee zamani, kina bibi, kina babu, wanakupa hadithi za zamani za Zimwi, za Bunuwasi na kadhalika. Basi akaniambia babu, kama kuna jambo kubwa duniani ni mwanamke. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ndio, mwanamke ana uwezo mkubwa. Na nataka nikwambie ili ujue na wewe waeleze wengine, mkono mwanamke dawa. Mama Samia, mkono wako dawa kwa ajili ya uongozi wa Tanzania. Kila mtu atakupa heshima yako na wote wanakujua, hapana asiyekujua. Ushatumika nchi hii ukiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais miaka karibu ni 5, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano na Rais Magufuli miaka 5 umemaliza, ukaanza miaka Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wote, saa zote, siku zote, ili Mwenyezi Mungu amrehemu, ampe maisha mema na ampe kila jema alilofanya, alipokosea amsamehe makosa yake. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, baada ya salamu hizo kutoka kwa Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, sasa naomba kuchukua fursa hii kwa heshima kubwa kumkaribisha Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kutoa salamu zake. Karibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa